Crazy Rocket now available on PMBet.
Classic baby.
Codezakita.
Ehe, siku zimebaki chache sana kukaribia kumaliza huu mwaka, namaanisha 2024. Hizi ni kodi za kitaa. Jina langu ni Chedi Winka. PMBet wanakuambia kwamba ukipaisha avieta yako kwa shilingi 500 tu unaweza kujishindia mamilioni na mamilioni ya pesa. Cha kufanya unatembelea www.pmbet.co.tz afu unaenda kwenye michezo ya kasino. Hivi unamtambuaje mwanaume? Unaona kabisa huyu mshikaji kweli, huyu mshikaji ana mawe.
Maisha yake unavyomuona. Unaona mshikaji huyu kidogo yuko vizuri.
Mtu mwenye ana fake life unamgunduaje?
Fake life.
Yeah.
Nao kidogo anakuwaga na utata kidogo.
Kiaje?
Unakuta mwingine anapigilia pamba ni ile hata kujua kama huyu jamaa labda ukiona mfahamu unajua kabisa jamaa maisha yake yako loko, lakini anajinanilia.
Kwa wale wanaoendaga viwanja nao wanakuwaga wana pesa au wana pesa, yani kwamba unamjuaje sasa huyu sasa ndo kaenda viwanja? Si unajua wale maniga wanakopogi kule.
Viwanja sasa huko kwenye viwanja wanachanganyika. Viwanja ni mchanganyiko. Kwa hapo tangalia tu bili zao huwa zinatofautiana kidogo.
Kwa hiyo ukimkuta mtu kaeka mzinga mmoja na soda.
Meza huwa zinatofautiana. Huku unaweza kukuta enesi, yani mabia ya bei kali. Huku utakuta viserengeti serengeti.
Nategemea kuna wengine wa kujificha, kuna wengine wa kujionyesha, ila mwenye pesa kama mwenye pesa kumtambua kidogo ni vigumu. Ila mwenye chenchi huwa ndo anakuwa na usumbufu.
Mwenye chenji ndo anakuwa na Kwa mfano kama kuna maeneo gani ambayo ukipita unasema sasa hii sehemu wanakaga watu wenye pesa, alafu ukimuona mshikaji ambaye unajua sasa mbona huyu kama sio aendani napo, ni maeneo gani?
usumbufu, yeah. Zipo maeneo, kuna maeneo ya Masaki, kwamba waliokuwepo kule kwamba actually kwamba toka awali kwa wamezoeleka hivyo, hata viwanja vyake, nyumba zao nini.
Mimi nakaa Mbagala. Mimi nakaa Mbagala lakini na pesa. Kwa hiyo ili mradi mpaka nionekane nina hela ina maana niwe Masaki.
Yani kukaa Mbagala sidhani kama utakuwa na hela kama za kutisha sana. Mbagala kwa watu wa kawaida. Japokuwa imezoeleka hivi. Wapo wenye hela nao kukaa Mbagala, lakini mwenye hela ukweli kweli hawezi kukaa Mbagala.
Anakaa wapi?
Masaki.
Tu.
Ukitoka Masaki na maana kwamba babitu tuame sasa hapo twende kwenye miji ambayo imetengenezwa ya kisasa ambao unaweza ukaenda kama Mbweni. Mbweni kule alikojenga Mama Samia kule. Kule sasa hivi ndo kunaonekana kwamba ndo kwa washu, yani baada ya Masaki ni Mbweni.
Kwa hiyo yote unamwona na hela?
Hapana, sioni hivyo, lakini sijui yupi mwenye hela yupi ambaye hana hela sijui.
Mwanaume mwenye pesa kwanza umwangalie kwa muonekano. Na unaambiwa usijaji kitabu kutokana na Cover, okay.
cover.
Kwa mwanaume mwenye pesa ni mwanaume ambaye mimi najua anayejali, anazingatia familia, actually ni upendo pia, lakini mwanaume mwenye pesa I think kwenye matumizi.
Wengine wanasema kwamba mwanaume tu mwenye gari kwamba ndo ana pesa, ni kwamba mwanaume tu ukimkuta ana gari ana hela. Mwingine anamwambia kwamba mwanaume anayevaa suti yuko smart nini ndo ana pesa. Wewe unawachukuliaje?
Sio kila mwanaume mwenye gari ni ana pesa. Wengine ni madalali. Amepewa gari atengeneze, ashalitengeneza ana bol nalo mjini. So wanawake msidanganyike na wanaume wenye.
Au unamkuta ule ambaye anaendesha ile gari lina namba pale. Si ndio madalali? Unamkuta anachukua gari anatoa hapa kupeleka pale.
Wapo wengi sana. Unamkuta mtu amepewa gari atengeneze. Likishakamilika bosi hayupo pale, yeye ana bol nalo town, anaenda nalo tamba cheupe, anaenda.
Akikupigia simu au akikuita tu akipigia honi pipi dada mambo, wewe unaweza ukamtambua kwamba huyu dalali tunaachana naye.
Hapo huwezi kujua, lakini the way kutoka pale mnaweza mkaenda sehemu akamwambia twende sehemu fulani, mnafika ule utoaji wake unajua kabisa hapa hamna kitu.
Kwa mfano kama alikwambia giza nini ndio unajua kwamba hamna kitu.
Haya, unafika pale na unakunywa kinywaji gani? Unaambia mimi nakunywa wine, anakuambia subiri subiri kwanza kidogo, subiri subiri.
Au yule amefika tu anasema karibuni, tunaomba chips mayai sahani mbili. Amemaliza kwamba mimi nimekwambia nataka chips mayai.
Huyo anakuwa ameshapanga bajeti yake mfukoni. Nikitoka na mwanamke fulani nitatumia kiasi fulani, asizidishi. Huyo anakuwa ana hela, huyo anakuwa ni Mgaigai.
Mwanaume mwenye hela kwanza unamwangalia, yani utoaji wake. Kwanza ana mambo ya kuuliza uliza mara mbili. Akifika sehemu mnaagiza, mna enjoy.
Akuombi, yani wewe umuombi.
Muombi, sio kama mwanaume mwingine mpaka umwambie nina shida na kitu fulani aanze kujilalamisha au akwambie nina mchongo na usikilizia, ndio hivyo.
Hivi wewe mwanaume mpaka amekuonga kweli, yani kwamba hapa ndio umenipa pesa, yani kwamba kidogo unaendana na hadhi yangu shilingi ngapi?
Yaani mwanaume mpaka amenionga. Mimi mwanaume namwangalia awe ananisaidia kila siku kidogo dogo. So yule ambaye anakupa hela nyingi pa.
Wale ndo wabaya eh.
Ndo wabaya, anakupa kwa mara moja zeni.
Yaani kwa mfano anakupa laki, alafu anakuambia kwamba kesho tuonane, si ndio? Anakupa laki siku ya kwanza.
Mkishaonana,
Mkishaonana siku ya pili anakuambia niko vibaya.
Ehe.
Siku ya tatu niko vibaya. Alafu unatumika tu hapo.
Unaendelea kutumika tu, ndio hivyo.
Kwa hiyo unapewa shilingi ngapi ili uonekane kwamba hapa sasa kweli pesa hii ndio imenitosha?
Mimi naangalia matumizi ya kila siku. Mwanaume ananizingatia kila siku.
Sawa, kwa siku.
Kwa siku angalau anipe 10,000.
Tu.
10,000 kwa sababu ya matumizi yangu ya chakula, 10,000 tu kwa mwezi ukipiga ni shilingi ngapi?
10 kwa mwezi 300,000.
Sasa mwanaume anayekupa laki anakutafuta kwa mara mbili ndani ya mwezi au mara moja.
Mtazamo wake tu nikimwona tunajua kabisa huyo mipango ipo. Yeah.
Kama
Muonekano wake tu, kwa sababu mtu sio mpaka ajionyeshe kama ana hela, lakini mtu ambaye unaishi naye ni lazima umtambue kama huyu jamaa ana hela.
Aha.
Yeah.
Nimevaa pensi, sandals, t-shirt. Mimi ni CEO naingia mzigoni. Nikipita hapo barabarani nimepanda boda, nimeacha gari. Wewe utanijua kama mimi na pesa?
Nitakujua, inawezekana tu leo umeamua kuamua kutembea kwa miguu. Yeah. Lakini nakufahamu kama wewe kidogo mambo sio mabaya, mambo yako vizuri.
Sawa sawa. Ushawahi kuachwa kwa sababu ya kiasi cha fedha umemnyima mpenzi wako?
Hapana, sijawahi.
Kwa hiyo unawapa tu, yani akiomba 70,000, 300,000 fresh.
Hapana, si hivyo. Inategemea na mimi na mtu ambaye naishi naye.
Kiwango cha mwisho kumuonga mpenzi wako ni shilingi ngapi?
Kumuonga mwanamke, mimi mwanamke wangu nampa pesa.
We, unapendwa. Okay, shilingi ngapi?
Naweza kampa yoyote, kampa 30, 40, 50 nikampa.
Codezakita.